Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady hapa ameweza kuandika bonge la ujumbe kupitia akaunti yake Instagram, na kama tunavyofahamu Zari Boss Lady siku zote ni mtu wa maujumbe bwana,
Yep. Yep. Ya, lakini ujumbe ambao inakuwa zinamaanisha sio jumbe tu labda tu umeandika, umeamka asubuhi unaamua kuandika tu jumbe.
Ya jumbe ambazo zina maana
Jumbe ambazo anaziandika Zari ni jumbe ambazo zina maana kubwa sana. Kwa hiyo kweli
Hasa ukizifuatilia kwa makini. Unajua mtu anaweza akakuandikia kitu usipokipambanua, unaweza ukafeli kukielewa maana yake, au sio?
ukachukua tu ni kawaida. Yep, kabisa.
Sasa Zari Boss Lady bwana, kwanza ameanza kwa kuposti picha yake na akaja akaandika huu ujumbe kwamba kwenye kila mwanamke timamu, kwenye kila mwanamke mzuri, kwenye kila mwanamke ambaye tunasema anajitambua, tunasema nyuma yake kuna Helluva story.
Okay. Yep. Sawa. Okay.
Helluva maana yake nini bwana? Helluva wataalamu wa mambo wanasema ni kitu au mtu ambaye anatumika
Okay. Kuelezea kama mfano.
kuelezea kama au kama mfano wa kitu kizuri kilichofanikiwa. Tuseme kama labda tunapomsema Cristiano Ronaldo, unauona mpira ndani yake.
Okay.
Kwa maana yake sasa, kwa huu mfano kwa hiki kitu ambacho amekiandika hapa Zari Boss Lady, tukasema kwamba kwenye kila mwanamke timamu, manake nyuma yake kuna stori ya mafanikio makubwa sana ya mwanamke mwingine au ya mtu mwingine au ya mwanaume au ya nani au ya nani.
Okay. Ya mwanamke mwingine kama okay. Sawa sawa. Au ndo
Kwenye kila mwanamke mwenye akili timamu nyuma yake kuna mafanikio ya kitu fulani.
okay. Au ndo zile stori za kwamba kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke.
Hiyo pia kwamba ukimwona mwanaume kafanikiwa, basi nyuma yake kuna mwanamke.
Okay. Kuna mwanamke.
Kuna mwanamke, si ndivyo?
Yep.
Ndio hiki kitu ambacho amekiandika hapa Zari kwamba kwenye kila mwanamke timamu basi nyuma yake kuna stori fulani ya mafanikio.
Sawa sawa.
Kwenye kila mwanamke timamu nyuma yake kuna stori fulani ya mafanikio.
Yema. Kwa Zari inaonekana pia anaweza kawa
Kwa unapomwona Zari nyuma yake alikuwepo Ivan the Don.
inaonekana Zari ni mtu ambaye ana nyota ya maisha kwa sababu kama timu yake anavyosemaga kwamba alipokuwa na Ivan walipambana mpaka wakapata pesa mpaka sasa hivi ndo zinaendelea kuwalisha ile familia. Umeona, lakini pia alipokuja kwa Diamond ndo Diamond pia milango iliweza kufunguka. Diamond akawa ni mtu mwingine kabisa toka 2015 hiyo 16 17 mpaka alipokuja kwa kurofishana, Diamond alikuwa ni Diamond kweli, mambo yakawa ni mambo. Kwa hiyo wanasema kwamba Zari
Kwamba kipindi ipo na Wema mambo yalikuwa sio shwari.
ukubwa aliokuwa nao wa enzi za Wema na Zari tofauti, na wanasema kwamba kwa baada Diamond alianza kubadilika. Yaani alikuwa na, sawa alikuwa na jina, alikuwa anabadilika kila siku, movement zinaonekana, lakini alipokuja kuwa na Zari ndio kwanza kuona mambo makubwa, mara kanunua nyumba South Africa, mara amemjengea mama yake nyumba, vitu kama vile. Kwa hiyo unaona kuna vitu vikubwa vimeanza kufanyika kipindi hiko, mpaka tukaona mambo ya Wasafi, akafungua record label.
Kwani Zari anakuja kwa Mondi, ile nyumba silikuwepo?
Ilikuwa nahisi ilikuwepo, lakini kuna vitu vingine pia vilifanyika kwa kipindi kile kama nyumba South Africa, kufungua record label, kufungua mambo ya Wasafi. Yaani unajua vitu vingi vikubwa viliweza kuonekana kipindi yupo.
Labda pia hamna kipindi anakuja Zari Record Label tayari mpango ulikuwepo. Kwa sababu anaambiwa kwamba Mama Dangote Samuel SK anasema Diamond alisema afungue record label nyuma sana.
Okay.
Mamake akamwambia tulia kijana, bado hujakuwa kiasi kwamba na wewe uanze kumanage wasanii, tulia.
Subiria kwanza wasanii wengine.
Kwa maana yake mpango ulikuwepo.
Kaa kwanza.
Mimi naweza nikasema Zari na Wema mambo ni yale yale.
Lakini Zari ana nyota bana.
Ipi?
Zari ana nyota.
Ipi?
Zari ana nyota ya pesa.
Kwa sababu tukianza kufikiria kipindi hata Diamond pia yupo na Wema, alipata matuzo mengi mpaka akawa anaenda na Wema kule wanachukua matuzo manini manini, unajua zile.
Okay. Ya, maanake basi wote wale walikuwa na nyota. Sema tu, labda nyota zinatofautiana.
Ya, sema hivyo. Sema hivyo.
Kuna nyota wewe ana nyota kali zaidi na hapa ana nyota ya kawaida.
Alafu pia kipindi Diamond yupo na Wema, jina lake lilikuwa ni hatari. Fikiria tu, fikiria.
Alikuwa ndo enda kipindi hicho
Mpaka watu wakatangaza kwamba bwana tunaenda kufunga ndoa uwanja wa Taifa.
uwanja wa Taifa.
Diamond alikuwa anatutisha.
Manake ni kwamba ilikuwa ni hatari.
Of course Kawema ni kamdada pia alikuwa na nyota.
Ukimwona Wema, yani unamuona Diamond huyu hapa.
Of course Wema hatuwezi kumuongelea katika engo ya kwamba eti hana nyota. Wema ana nyota, na kwa kipindi kile watu wengi walikuwa wanasema kwamba Diamond Wema anampush Mondi.
Kwa mimi
Unaona kwa kipindi kile wakasema kwamba Diamond hadi sometimes Kiingereza kinakuwa kinamshinda.
yeah. Anaenda na Kawema kwenye sehemu tofauti tofauti.
Wema anasimama kwa pale kwenye red carpet pale Kawema akasema yeah this high guy, you know? Diamond said yeah. Yes, kama mtoto wake amefanyaga Tifa. Yes. Yeah.
Kwa hiyo conclusively naweza nikasema kwamba Wema nyota yake ni hatari kuliko ya Zari. Yaani hilo kubali kataa.
Labda wanaweza kali, lakini mimi nasema kwamba huenda mpaka sivyo wangekuwa na Wema, of course huenda wangekuwa wameshafika, kuna vitu angekuwa labda Wema na mshauri pia. Unajua pia mwanamume kuna wanaume ambao wanapenda kuwashirikisha wapenzi wao. Huenda kipindi kile angemshirikisha Wema, nataka nifungue ile collab, labda Wema angesema kwamba acha tufanye kitu fulani. Unajua huenda Diamond angekuwa na vitu vingine, labda angekuwa na miketa mashule, mahospitali, manini.
Yeah.
Unajua kwa sababu kila mtu, kila mwanamke anakuwa na
Kwa umekubaliana na mimi kwamba wote nyota zao, yeah.
nyota, wote wana nyota, lakini kuna mwingine ana nyota kali zaidi. Timu Zari wanasema Zari ana nyota kali zaidi.
Nani? Wewe unasema nini?
Mimi naona Zari nyota kali zaidi.
Amna, Wema yuko vizuri.
Okay.
So mtu ambaye kidogo nyota yake wale wanasema nini? Tanasha.
Kwa nini na Tanasha
Anasema eti mara alipokuja Diamond akapauka kuanzia mwili mpaka mafanikio.
mambo yakawa hivi mara haeleweki, yani hela hamna, mambo yaendi, mara hajakaa vizuri, Harmonize kajikataa, yani mambo yakawa ni mambo, yani kwa kiasi kwamba sema kama huyu binti namna gani huyu? Anacheza foul mbele ya kocha, mbele ya refa. Kwa hiyo maana yake akajikuta watu wanaanza kujikataa, mara test test, mara Rayvanny, mara haeleweki. Kwa mambo yakawa ni mengi, Harmonize akasema, Diamond akasema kama da, inaonekana aka binti yaka nyota yake hii imekuja. Hiyo ni ito Jaluo. Lazima ukubali. Lakini ndio hivyo bana, wote wana nyota. Sema tu ni kwamba wanatofautiana. Sometimes unaweza kuwa Tanasha yuko vizuri kwa mtu mwingine, lakini sema tu labda hawakutaka kukutana sehemu, akawa ni parallel. Yani kila huyu anaongea hivi anaongea hivi. Huenda Diamond angekuwa anakasikiza pia Tanasha, wengi kuna vitu vikubwa ambavyo mshatengeneza.
Unajua pia nyota ya mafanikio lazima muelewane.
Yeah, kabisa. Yani walikuwa elewani
Mwanamke na hasa wale walikuwa waelewane kwa sababu ku lose interest maana yake ni kwamba walikuwa
ndani ya mwelewani. Yani hata mwizi mkakaa mkajadili vitu kwamba hata kumshirikisha, sasa mwambie ni huyu anawaza kuwa mwanamuziki mkubwa, afu mimi nimwambie Nisa. Kila mtu apambane na hali yake ba. Kwa hiyo unajua kuta vile mambo yakajikuta nakuwa naenda hivi au pia.
kwa hadi muelewane ndo mafanikio yanakuja jamani, au sio?
Kweli kabisa.
Au sasa kwamba mwaya Zari wengine wanaweka ni moto tu ambao hawaelewagi
Yaani waga moto. Kuna watu wanakomentiki tu moto hata hujui wanamaanisha nini. Moto tu.
hadi kwenye msiba.
Mtu aweka moto.
Kwenye msiba wa Mkapa.
Juzi kati hapo
Diamond anaposti anasema pumzika kwa amani, mtu anaweka moto.
Jana juzi Lukamba alikuwa ameondokewa na mamake mkubwa. Kwenye comment zile za moto zipo nyingi sana. Anasema rest in peace my mama, si nini. Lakini pale mtu asema moto moto. Anasema sana hao moto hao ni maroboti. Yaani hawaelewi, utokea tu notification imeingia posti moto.
Moto.
Hatari.